Jane Kimani ni counselor, tunaweza kusema hivyo, na pia vile vile ni psychologist.
Mhm. Mhm.
So tutakuwa tunaangazia kote kote, kwa hivyo maswala ya mahusiano, mambo ya ndoa na nini kama
Mm. Yaani ni mtu ambaye anakusoma akili sasa hivi anaweza angalia Zully akaona huyu alipata D+.
Hiyo sidhani kama anainini. Ye yake ni ile anaweza kuangalia akajua huyu ana dry spell ya mwezi mzima.
Si ndio? Huyu player angalia yangu huyu play tu music peke yake, ana play pia mademu.
Alafu anaweza kuangalia hivi Sugar Boy akajua huyu, hii jina hii lazima hii sukari ameisambaza sana.
Eh, eh,
Kabisa.
Umesikia?
Kabisa.
Dr. Jane amesema kabisa. Unakubaliana na hiyo Dr. Jane?
Wacha niseme, unajua jina linapatia mtu character
eh.
Aha.
na mtu anakuwa defined na jina lake.
All right.
Okay,
Kwa hivyo akijiita Sugar Boy, unaona sauti yake ni ile nyororo, au sio?
au sio?
Sasa ukanimagine ni wangapi anaambia ni aje, nitakufanya mimi, nitakufanya landlady.
Mm.
Si umemsikia? Umesikia venye ameongea? Ati ukisema mimi ni landlord, hiyo imetoka kwa roho.
Mm. Si ndio?
Naam.
All right.
Yeah.
Karibu sana Dr. Jane, na nafikiri kuna mengi tu ya kupiga gumzo. Tutaanza na ile story ya juzi, by the way.
Naam.
Mhm.
Ile story nafikiri ilikuwa ina trend sana Dr. Jane, ya msichana mmoja na alikuwa anasema kwamba ameamua kwenda parawanja, ya kwamba kuna baadhi ya alikuwa raped, alafu akaambukizwa ukimwi kwa hiyo process yote, and then na yeye kwa sababu akachukia wanaume
Mhm. Mhm.
Naam, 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 naam.
akawa na anasambaza. So juzi kulikuwa na list ambayo alikuwa ameitoa na kusema kwamba the following, please go get tested.
Naam. Mhm. Wow.
Yes.
Yes.
Inakuwaje kuwaje yani daktari mpaka yani watu wanafikia hapo?
Number one inakuanga ni hasira. Pako na kiwango mtu anaathiriwa, tuseme huyu amekuwa rape. Tunajua rape yenyewe on its own, hata kama hajapata ugonjwa, hiyo on its own inakuanga ni challenge kubwa sana. Anatakikana pengine aketi na mtu waongee, apitie counseling, apate kupona. Lakini unapata sisi Wakenya wengi tunapatanga hiyo ni kama ukiambia watu watakucheka ama watakuchukua ovyo ovyo. Watu wengi wanakimya na hiyo. So kile inakufanya ndani yako unasikia I'm not worthy, unajiona wewe hauna hiyo dhamana na unachukia mwenye alikutendea hiyo. So hiyo inakuwa sasa ni all the men. Ilikuwa one man, na huyo one man anasimamia all the men. Anaangalia anasema, ule hata nikimpata siwezi nikamwambukiza tena, already ako sick. Ile revenge naweza nikafanya ni gani? Hiyo ni kumaanisha roho yake ilikuwa imejazwa na hasira. Alikuwa na hasira, alikuwa na ile uchungu ambao hakuwa na mtu wa kuongea naye. Angepata mtu aongee na hiyo dakika, mwambie, unajua I'm wounded, I'm hurt, nasikia kanaweza nikafanya 1 2 3, pengine angesaidika. Kile napata kwa society yetu, hatuna watu wa kuongelesha. Hakuna mtu ambaye utaambia kitu confidential, umwambie kika nimekuwa raped, pengine mzazi, unajua wazazi bado ni wale traditional mindset. Unaona pengine ataanza kulia, ataanza nini. Kwa hivyo hiyo sasa ikawa a mental illness. Unaona depression ikifika kiwango fulani inakuwa mental illness. Na ili ajitokeze hiyo inaitwa serotonin, hiyo the anger, sorry, ni cortisol, the anger, the hormone ya anger lazima ipitie pahali.
Alright. Aha.
Na sasa hiyo kupitia pahali inapitia kwa wale walimdhuru. So I'll say number one, alikuwa na mental illness huyo kabisa.
Okay.
Haezi akaambiwa alikuwa normal.
Aha.
Alikuwa na depression.
Okay.
Na wenye wanakaa naye hawakuiona this girl is depressed.
Na ndio maana ikafikia hapo.
Naam.
Anyway, daktari, tukiachana na hayo ni kwamba wenyewe wanasemaga kwamba especially siku hizi ni ngumu sana kupata wife material.
Okay. Sugar Boy knife. Sorry, sorry, I'm not asking.
Okay.
Uh-huh. I'm not asking. Okay.
Wewe ndio umekuja interview daktari.
So anasemaga ni ngumu sana kupata wife material, and especially town kama Nairobi.
Naam.
Anasema it's one big bedroom. Yule anakupea pia ananipea, akikuletea ananiletea, sote tuna share, ogopa sana Nairobi.
Pia ananipea, akikuletea, ananiletea. Ogopa sana Nairobi.
Whole sentence in that kabisa. Hiyo ni sentence mzima.
Naam.
Naam. Wife material sio ati hakuna.
Okay.
Kile tuko nayo ni wale watu wa kuprepare a lady.
Aha.
Unajua lazima ukuwe na mentor.
Okay.
Lazima ukuwe na mtu wa kusimama na wewe kama young girl tuseme.
Mhm.
Na most of the people wenye wanasimama ni wao ni akina nani? Wale mentors wa wasichana wetu, wale wanaangaliwa wanasema mi ningetaka kuwa kama huyo.
Mhm.
Nikikuwa mkubwa mi my desire ni kuwe kama ule. Ni who are those people?
Okay.
Maisha yao iko aje? Ni nani anasimama na wasichana kuambia hapana, hiyo njia itakupeleka mbaya? Kwa hivyo sitasema ni wote, nitasema pako na percentage bado imebaki.
Okay.
Challenge inakuanga hapa, pakiwa pengine na 10, 20, 30, 40% ambayo imeoza, tunaona kama zote zimeoza.
Mhm.
Wife material bado wako, lakini mwenye anauliza wife material namuuliza swala moja, yeye ni husband material.
Mhm. Okay.
Yeye ni husband material, kwa sababu kile wewe uko una attract the like, uta attract like.
Mhm. Mhm. Okay. Kwa hivyo kama wewe ni player una attract player mwenzako.
Ukiwa ni player unataka msichana mwenye amejiweka vizuri aje, player ata attract player. Wale ambao wanajua hakika mi nataka wife material, no hawatakuwa maplayer na watapata mwenye ambaye ako hivyo. But hata swala lingine ni hili, wife material kwako sio wife material kwa Kamau, kwa Otieno. No, wife material huanga ni tofauti.
Mhm.
Pako na mwenye anasema wife material ni mwenye atanifulia nguo, wife material ni mwenye atanipikia, atalea watoto wetu wa saba, atafanya ABCD. Mwingine huo ndio ni wife material. Mwingine wife material ni mwenye nikiingia atanipatia kama massage. Nikiingia hivi hata nitapata amevaa smart.
Mhm.
Akionekana na marafiki wangu atasema we umejishindia. Mwingine wife material ni mtu ataenda ushago na alime. Ataenda huko afuge kuku, ng'ombe, everything, na utajirike na hiyo level.
Mhm.
Kwa hivyo ni vizuri pia hata kwa kijana nasema define we mwenyewe wife material kwako ni nani, ungetaka nini, maisha yako mwelekeo yake ni nini, ni gani? Because the moment unajua mi naelekea hii direction. Kwa hivyo ningesema hata kama hakuna wife material wengi, most men, na sio wote, wa vijana wengine wanapoteza mwelekeo, vision.
Okay.
Kama hauna vision, unanipeleka wapi?
Mhm.
Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Wanipeleka wapi?
Ehe.
Siku moja unaniambia unataka kununua gari, unanunua, tuna save, unanunua gari, kesho yake unasema hapana, sitaki, nataka tuuze tununue kashamba. Lazima tukue na mpangilio wa maisha. Kwa hivyo kama watu watakuwa successful kwa ndoa, lazima wakuwe na mpangilio. Na lazima huo mpangilio kwanza ujijue before utafute bibi. Marriage is not for young boys, it's for men.
Mhm.
Wenye ambao wanajijua, me I need a wife. What a definition of a wife? Kwangu bibi ni ABCD.
Mhm.
Na sasa uanze kuishi hiyo maisha ya kufaa. Na pako na places, kusema ukweli, hautatafuta bibi. Tuongee ukweli.
Kama wapi?
Tuongee ukweli.
Wapi daktari?
Tuongee ukweli.
Wapi daktari? Kuna watu hupatana kwa bar and the marriage works, wengine wanapatana Facebook na marriage works.
Let me tell you the truth.
Okay.
Sisemi haitawaka.
Ehe.
Lakini sisi kama counselor nitakwambia ukimpata hapa, hizi ndizo changamoto utapatana nazo.
Mhm.
So, you see, marriage working sio kuishi pamoja.
Okay.
Ni kuishi pamoja mkiwa na raha.
Mhm.
Unajua watu wengi wanasema marriage works because they are married. Lakini ni wangapi kwa hiyo ndoa wanaenjoy hiyo ndoa?
Mhm.
Ni wangapi wanasema afadhali I wish hiyo siku ingerudishwa nyuma, I would have made a different choice. Ni wangapi wanasema niko hapa kwa sababu ya watoto?
Mhm.
Ni wangapi wanasema niko hapa kwa sababu ya society? Na pako na nyambo wanasema hakika mimi nimefurahia maisha ya ndoa. Na tunashukuru kwa hawa.
Mhm. Okay.
So the question is, ule utapata utampata wapi na changamoto zitakuwa ni gani?
Maybe tukuulize hivi daktari. Sasa tuna watu okay, tupatane wapi daktari?
Mnaweza mkapatana popote. Kwanza number one.
Manake unaweza kumpata hata kanisani lakini akawa mkorofi ajabu.
Hata kanisani akuwe ni mkorofi, hakika hiyo ni kweli.
Ehe.
Unaweza ukampata kanisa, temple, anywhere, na akuwe sio the best. Kila number one mi husema pahala popote mtakapokutana, take your time before you marry this girl.
All right.
Sio ati mnakutana leo na kesho sasa ati ameanza kuleta ka blouse, siku ingine ameleta skirt, siku ya tatu ameleta hiyo, haitawahi work. Kwanza chukua time. Hiyo ndio tulikuwa naita courtship, na siku hizi hakuna. Unapata watu wamepatana kesho, within a few weeks, within a few months, sasa wanasema unataka kumuoa. Kwanza chukua muda wako mjue, na pia naye akujue. Pengine amekutana kwa harusi, best foot forward, amejiandaa to make up, kila kitu iko sawa, alafu siku ingine unampata akifua nguo, unauliza ni huyu. Take your time. That's one thing I first say.
Okay.
Number two, usiwe kupata unaosema nimepata girlfriend na ulikuwa hairi hairi. We ni mlevi, unakunywa, unatuambia unajua pahala nimetoka. Mimi nimepata bibi, wewe wachana na huyo. Pengine kesho yake ukimwangalia utasema sio huyo. So lazima ukuwe sober, number one. Kama mtaanzana na relationship, muanze mkiwa friends.
Okay.
Yes.
Mwanze mkiwa marafiki.
Mwanze mkiwa marafiki. Huyo rafiki hautakuwa na aibu ya kumwambia unajua niko na kadeni. Hautakuwa na aibu ya kumwambia unajua leo hata kazini naona kama ina yumba yumba, sijui kama mi nitafaulu. Lakini kama ni watu wa kuimpress, na hiyo ndio generation kubwa. Generation yetu kubwa ni ile hata watu wanachukua kafuliza ni kupeleke lunch na kupeleka ile standard sio yangu. Unaenda unajipata umekuwa mtu fake. By the time mnaoana mko fake. Kwa hivyo lazima mkuwe ni mtu ambaye utaanza na urafiki, kwa sababu rafiki utakuwa genuine na yeye. Utamwambia unajua hata fare leo sina. Unajua hata maisha leo imenikwamia. Hata yeye atakwambia ukweli. Hawa mkijenga familia na yeye mtakuwa watu sawa.
Okay.
Kwa sababu hakuna kitu fake. Haujamwanzia na kumpeleka hoteli ambazo hauku afford. Mtagrow pamoja. Hapo ndoa itakuwa. Kwa hivyo lazima number one ukuwe sober.
Okay.
Number two ukuwe rafiki. Mwanza kuwa na urafiki before ifike kuchumbiana sasa now I want to marry you. Kwanza ianze you are a friend. Na huu rafiki umepitia zile test za maisha na umekamilika.
Okay. Na wakati labda ambapo mmeingia katika ndoa and labda the husband ama the wife cheats, au pia labda mko katika courtship na boyfriend girlfriend na mmoja acheat, you forgive and move on, daktari?
Mi nasemanga hiyo, especially kama mna date, hiyo ni red flag. Unasikia zile red flags? Hiyo ni red flag kubwa.
Ehe.
Huyu mtu ameanza kucheat, bado haujamuoa. Nani amekuambia ata change mkioana? Na pako na vitu zingine tunaitanga na psychologist enabler. Sa ile wakati utamwambia it's okay babe, nimekusahau, unajua nimekusamehe, unajua nakupenda, cause men wako competitive. Wataangalia ule mwingine waseme lazima nichukue huyu ili ule mwingine asinishinde. Lakini ukiingia kwa ndoa sasa umemfanyia, umemuenable. Atachukua level 2, level 3, level 4.
Okay.
Sisemi hauwezi ukasahau na iendelee na msamehe, lakini hiyo uchungu ni msingi mbaya sana ya ndoa. Naam.
Kwa hivyo hakuna cha kusameheana hapo.
Before you are married.
No, okay, sawa, before you're married, okay, sawa, hakuna kusameheana. Na mkiwa kwa marriage?
Ukiwa kwa marriage, hapo ndipo counselors tunaingililia.
Okay.
Usimwambie ati sasa ndo imeisha. Number one, mi huuliza swali moja. Huyu mtu alikuja akakwambia ilienda hivi ama ni wewe ulimpata? That is very important. Muhimu sana. Kwa sababu kani alikuja akajitokeza akasema hakika kulienda hivi na mimi nimeona hiyo njia ilikuwa ni mbaya. Sasa nataka kurekebisha, nimekuja kwako kukuambia kama rafiki yangu. Hiyo ni tofauti. Hapo sasa unajua hata kusamehea, unajua huyo ameomba msamaha from the heart. Lakini kama ni ulimshika, ukapata simu ukajua anaenda ABCD, ama ukaambiwa na marafiki, swali bado linakuanga ni hili. Ile wakati sipo, bado anaendelea. Ile wakati simuoni, bado anaendelea. Na hiyo kidonda ambayo inaletwa na mtu pengine amekucheat, Tunasemanga hiyo tu sio kidonda ya kawaida, that is a crisis. Huo kwanza mnakuja counseling, 'cause hiyo huanga ni process, kuiponyesha inakuanga ni process of time.
Na katika hiyo kucheat hapo hapo, daktari, una believe kwamba huwa sometimes ni shetani? Sometimes yani sio kupenda kwako mtu, ni shetani tu amekuja katikati, lakini wewe unampenda mke wako vizuri, shetani tu ndo ameingilia.
So shetani akaleta aka kasichana, na
Si ndio? Lakini kwa akili yako unajua kabisa mimi nampenda mama.
kwa hivyo kama unapenda mama, ukaenda na aka kasichana, shetani tu akakupeleka mpaka lodging, na shetani mpaka akamalizia hiyo kazi.
Bwana we.
Unajua saa ingine hakika mi sikatai shetani ako in the details, lakini saa ingine tunalaumu shetani kwa mambo ambayo si tulijifanyia si wenyewe, kwa sababu tuko na willpower.
Ehe.
Kila mmoja wetu aliumbwa akiwa na willpower. Hakika kila kitu tukisema ni shetani, sasa nawe where will you take the cost? 'Cause utasema shetani amenifanya ni cheat, shetani amenifanya ni shetani is in the details, hiyo sikatai, lakini usikuje waambie bibi huu ni shetani, mwambie ni macho yangu alijionea na akaona vibaya, na sasa nimeangalia, nimeona pahali nimeenda, you are the best.
Ah, shetani amepita.
Shetani amepita.
Daktari, what is the correct age ama the perfect age kabisa ya kusema kwamba saizi uko ripe, unaweza kuoa au unaweza kuolewa? Nazungumza haya kwa sababu kuna mahusiano siku hizi, either ni sugar daddy au kama ni kijana akona mamas pia kidogo ambaye umri umeenda, lakini mnapendana, si wenyewe anasema age is just a number.
Ai. Okay, namba umeniuliza maswali mawili, hebu nijibu ya kwanza, age ya kuoa ama kuolewa.
Okay.
Number one, nasemanga kaa msichana usiolewe kama at least haujafanya kacourse, hata kama ni hapo hairdressing, unapata shilingi yako, hata kama ni gani, ama kama uko shule umalize shule.
Okay.
Lazima ukuwe uko na kitu yako umeshika na mkono wako, kwa sababu economy yetu siku hizi sio kama ya kitambo. Tulikuwa nasema bwana ameenda atatuletea, atatuletea. No, no, no. Siku hizi ni kila mmoja alete kitu tuweke kwa kikapu, at least you can build a family. Kwa hivyo at least for a lady akuwa amemaliza, amefika at least a certain age. Mi husema sana sana pitisha 21, pitisha 21, fika hapo 22, 23, lakini huanga ni chaguo la mtu. Pako na wenye ambao walikaka na wakaolewa, kama mimi niliolewa many years ago, but I was in my 30s and 32, na pako na sababu kila mtu kukaa. Now for men, never should marry before 24 years,
Huh?
kwa sababu kulingana na saikolojia, unaona akili ya msichana inaenda ina grow haraka.
Okay.
By 21, by the way, ishakomaa. Hizo zingine ni ma decisions, but for a man inachukua another 2 years.
Okay.
Kwa hivyo ukiwa msichana bado unaenda through process ya decision making. Pengine hata decision zako hazijakomaa at that point. You are feeling sijui mimi ni nani. Utajijua vizuri from a certain age. Kwa hivyo ni vizuri uwewe wakati ule unajijua vizuri, unajitambua. You can say now this is me, these are my visions, hizi ndizo goals zangu kimaisha. Kwa hivyo take your time. Number two, tafuta kakitu, tafuta kakitu ya maisha, kwa sababu kama hutatafuta utaenda kutafutwa na huyu mama mwenye ako na doo. Na swali lako la pili lilikuwa psychology behind mama's boy, as behind the wanaitwaja vijana Ben 10.
Ben 10.
Unajua Ben 10 ni hii generation nyingine yenye hataki kazi, wanataka maisha ya juu. Leo wako hapa, kesho akuwe pale. Waliangalia wakakuona uko na gari poa, hawajui hata kama classmate alipigwa na gari ya gavana wao. Ai, wakaona pia mimi nataka hiyo. Wanataka maisha ya juu instantly, hawataki process. Hata wasichana wa sugar daddy hawataki process. Unapata pengine huyo Ben 10 hakuwa na mapenzi ya mama, hakuwa na connection ya mama. Kwa hivyo first thing inamuattract ni connection ya mama. Number two, comfort ya mama. Sasa huyu comfort anamletea na pesa.
Anamletea na ile maisha ya kuitwa zile majina alikuwa anataka kuitwa. So suddenly huu kijana amefika kiwango anajipata niko hii level, ninapendwa, niko na gari, marafiki wangu waweze wakacompete na mimi. So hiyo competition tena ile among men inaitwa pecking order. Kila kijana anataka kuwa above the other one, pecking order. Sasa anaona pecking order niko kule chini. Sasa nikipata hii gari, hii maisha, hii kanyumba, unajua tu wajuangi nani analipa. Nitakuwa niko juu ya marafiki wangu, classmates, hata kama walisoma kuniliko. Pecking order pengine anaona amefika hapo juu. Yeye ndiye kusema. Kwa sababu akienda na vijana maboys anawaambia mnataka nini? Ako na do. Lakini wajui story yake ni mama mzee ako na kazi yake. Now for the girls wenye ambao wanakimbilia sugar daddy, wengine wao huanga hawana relationship na father. Wakiwa wadogo bado walikuwa wanatafuta father figure. Pengine tuseme even if you're from a single parent, pako na uncles, pako na guka, pako na unajua hao pia wanasimamia kama father figure. Lakini kama hakupata hawa at all, anaanza kutafuta father figure. Akienda kwa ule sugar daddy, number 2 huanga pesa, number 1 huanga father figure. Anaenda kutafuta that comfort of a father. Na hapo kwa comfort tu mzee anamchukulia advantage. Na anaona sasa hii comfort anaipata na njia gani? Money. Kwa sababu pesa bado ni comfort. So hiyo relationship ikiendelea, anajipata aliingia huko, pengine sasa anaambiwa utakuwa bibi wa pili, amepata mtoto, maisha imeenda chini. After a while wote wanadropiwa, especially watu wasichana. Because ataboeka na wewe, ataenda achukue mwingine. Hawa ndio wasichana unasikia sana sana wanakuwa suicidal.
Lakini pia unajua daktari, unajua kumekuwa na ile vuta nkuvute. Kwa mfano we ni kijana mdogo, umepatana na mama mkubwa, labda ukimpeleka nyumbani inaambua huwezi ukamuoa, huwezi ukamuoa kwa sababu labda umri wake ni mkubwa, we ni mdogo. Is it possible kwamba tunaweza kusema sasa hivi bado kunaweza kuwa na ndoa ya kijana labda wa miaka 25 na hata mama wa miaka 50 ama 60, na wakapendana na wakaanzisha familia na ikakuwa ni ndoa yenye imesimama?
Haya, kuanzisha familia haitawezekana kwa sababu hiyo umri ya mama imepita. Lakini kile nitasema ni jambo moja. Love ni universal.
Sure.
Love is a universal language. Changamoto ambazo zitakuwa kwa ndoa yenu ni as follows. Number 1, huyu kijana ule wakati anataka kwenda party, pengine anataka kwenda kuona marafiki, huyu mama hiyo age ishapita. Unaona? Nyinyi mtaishi, lakini zile changamoto zitakuwa kwa hiyo ndoa ni mingi. Saa ingine unaenda na classmates wako, wamekuja na tusichana to, ni harusi, marafiki wako sasa wataanza kukuuliza, na huyu ni madhe? Huyu ni madhe? Sasa hiyo story ya kushinda ukiwaambia huyu si madhe, huyu ni babes.
Huyu ni babes.
Hata ukimuita babes, unajua hata society tuseme uko 25, unaita mama kama mimi babes. Unajua hata watu watakuangalia watajua ai, something sio right. Kwa hivyo niseme changamoto huanga society, na sisi ni watu wa society. Changamoto zinakuwa growing process, cause kila mtu ana grow internally. Kila mmoja wetu tuna change, tuko dynamic. Pengine leo ulikuwa unapenda hii, kesho unapenda ile. Utapata sasa pale ile stage unapita, huyu alipita kitambo, sasa age yake ni akae kwa nyumba, akupikie wali, akupikie chakula, na utapata nyumba itakuwa safi, iko na advantage, nyumba itakuwa safi, chakula atakupikia, lakini itafika hata menopause, ile wakati uko tu ka kijana moto moto. Unaona bado hiyo ni challenge. Hiyo sasa ni challenge. Tena challenge kubwa.
Kuna mmoja katika upande wa SMS hapa, daktari anasema, hello Radio Maisha, I'm listening to nikiwa Laikipia. Age is just a number. I'm 28 years old and my, sijui kama ni the husband ama the wife, ako 43 with one kid and I'm so much comfortable.
28 a lady na bibi yako 43, that's okay.
That's okay.
For ladies hainanga issue sana.
Aha.
For ladies hainanga issue. For ladies kile inafanyika sasa, hiyo ka age gap sio kubwa, although ile tu inakuwa changamoto, growing process inakuwa tofauti. Pali pengine ungetaka kwenda hivi, unataka kwenda shopping, unataka kwenda na yeye anasema hapana, wacha tufanye ABCD. Lakini kama you are a lady uko 28 na the man ako 43, that is okay. Hiyo by the way, hiyo itasimama kabisa.
For ladies, age difference sio issue sana kama ni mzee ako juu.
Okay.
Yes.
Tutajuaje kwamba hii relationship, daktari, hii inakufa tu? This is a dying relationship.
Dying relationships zinaanzanga na dying communication. Unapata hakuna communication yoyote. Hata wakiketi kuongea story ni watoto wamekula, school fees imelipwa. Sasa ile connection inaisha. Kile kinatuweka kwa relationship na inakuwa iko na moto ni kitu tunaita na kizungu connection. Sio tu kuwa kwa nyumba moja, sio tu kuwa ati mnakula pamoja, mko kitanda moja, lakini mkuwe connected. Yani kizungu kingine ni namfeel, namfeel. Ikifika point haumfeel at all, haumfeel naye hakufeel, jua sasa hapa pako na kitu kimeanza kukufa. Either mtafute usaidizi na mtafute mapema, mkiachilia hivyo inakufa natural death. Unapata watu wakiendelea sana, mtu anaanza kugrow to different things. Na sana unaona pengine huyu ni watoto analea, huyu pengine ni career at a certain age, hii ni career anajenga, na hiyo sasa inaanza kuwapeleka apart. Lazima mkuwe na vitu ambazo zinawaunganisha pamoja, common ground yenye italeta hiyo communication, yenye italeta unity. Na ndio sababu nasemanga kwa kila ndoa lazima mkuwe na vision.
Okay.
Ile inakuwa ni maono ya short term, maono ya mid term na maono ya pale mbele. Kwa zile wakati mnaketi kuulizana, what are we doing now, mnaleta hiyo connection, mnakuwa kitu kimoja, tuna save, pengine tununue ka plot, mko na jambo liko kati yenu, pengine mko na hobbies. Hobbies pengine tuseme, like for example, nikitumia example yangu, bwanangu ako na hobby tofauti na zangu kabisa, na zangu pia ni tofauti, lakini ilifika point sasa kaanza kujifunza yangu. Hobby yangu ni kupika, I love baking. Naye yake ni sports, yake sana sana ni taekwondo. So ikawa lazima mtafute a common ground. Nitaenda ni appreciate michezo ikichezwa, na utakuja appreciate nikibake. Hiyo ni decision ili hiyo connection ikae.
Okay.
Kama hiyo connection imekufa, hiyo relationship inaenda kuisha. Connection ikiisha, ndipo mwingine anaingilia. Mtu anaanza kuona pengine mi na connect na huyu secretary kuliko venye na connect na bibi yangu. Ama pengine na connect sana na landlord kuliko na venye na connect na bwana yangu. Mnaanza that friendship. Hiyo connection inaletwa na friendship.
Okay.
Na watu wengi when they marry wanafikiria sasa since ako kwa box, maisha imeingia kwa box, sisi tuendelee hivyo hivyo tu. Unajipata sasa inaanza kukufa.
Okay.
Lakini inaweza ikapatiwa revival.
Aha, na nafikiri tutakuwa tunamalizia malizia hapo kwa revival. Daktari, tuna spice things vipi yani tu ndo mambo yawe moto moto, maanake unajua saa ingine pia inakuwa boring. Huyu mtu mnaonana kila siku, unakula sukuma daily.
Same food. Haina balance diet jamani daktari.
Same food.
Kwanza wanasema huwa ni siku za kwanza kwanza huwa ni stages. Marriage miaka 2 ya kwanza moto moto, lakini ikifika kule mbele huwa lazima kutakuwa na hiyo. Pia imekuwa sana.
Nitasema a few things. Tunaweza tukaspice ndoa. Number one, lazima pakuwe na, as a man bado unamchase, unaona? Na mimi as a lady lazima nijiweke in a way ati I'm still being pursued. Na mi naambianga ladies, kwanza tuanze na ladies. Ladies lazima ujiweke kwa njia ambayo hu mzee akikuangalia bado anaona ai, ai, bado
Mali safi.
Bado mali safi.
Mali safi.
nimeshinda hapa, niliweza.
Kabisa, si mzee.
Niliangukia.
Niliangukia hapa, I'm good.
Wasivae matishati ya promotion wakati wa kulala.
Sio matshirt ya promotion. Number 2, unajua paka na tu vitu tudogo tudogo. Mi naulizanga ladies, ni nini alikuwa napenda? What did he admire in you? Hiyo kitu aliadmire kwako lazima pia uiongezee, uiongezee. Kama pengine alipenda venye unatembea, si ati sasa ukizaa ukatike center bolt. Uanze kutembea kama umekatika center bolt. Lazima ujikakamue pia, kwa sababu tule tusichana twingine tuko na venye tunatembea.
Competition.
Pako na ukweli pako na competition. Na mi sisemi tunaishi kupiga competition, lakini ubwana yako lazima umuentice. Ladies, we've got to entice our husbands. Number 3, usilale na hiyo t-shirt imeandikwa sengenge ni ng'ombe.
Ama Ruto na Gachagua.
Ai, kazi ni kazi, eh?
Hapana, hapa naambianga ladies, kama uko kwa ndoa, hata kaa miaka imeenda, haijalishi hata kaa mwili imechange kidogo, tafuta tu vitu tunazijua, ladies wanazijua, tule tu lingerie kidogo tu, once in a while una spice.
Mapetizer.
Una spice. Number two, keep the husband, keep dating your wife. At least mara moja ama mbili kwa mwezi, mpeleke ka outing. And then ka outing nyi wawili, hata msibebe watoto. Hiyo siku ikuwe ni yenu nyinyi wawili. Mwende sasa, hata kaa alikuwa anamshika mkono before, kama hiyo ndio ni love language yake, enda ukimshika mkono mkiwa nyi wawili, enda muongee zenu. Go and open your heart to each other. Unajua hiyo ni kuspice, eh? Na also communication. Na sio tu ile communication ati unajua maziwa imeisha, tuma pesa ya unga. Na anakuambia hapa kazini hakuna pesa. Hapana, communication ikuwe ni ile ya lovers, lovers. Cause huu mtu lazima akuwe ni rafiki, ni a husband, a wife and a lover. Number one, a lover. Hiyo hata ka SMS kengine ukiandika hivyo ameboeka kwa kazi, unamwandikia "I love you, I love you", alafu majina tamu tamu. Si, tunaendaga counseling pale kwingine, many places. So la kwanza naulizanga watu, unaitanga, especially tuseme wenye wamekaa kwa ndoa like 10 years, unamuitanga aje? Ah, baba so and so. Unajua watoto wakikuja hiyo majina, baba so and so, mama so and so. Na before that tulikuwa namuita nani? Nilikuwa namuita sweetheart. Nawambia sasa rudia hiyo jina. Ilikuwa namguza roho.
Okay.
Tafuta majina ya kuguza roho na roho itakaa imechangamka.
Okay. Na kublaha, ile maneno ingine ile pia ina spice, eh?
Hiyo lazima uspice, hiyo lazima nayo uspice.
Eh.
Wacha kulalia masikio.
Oh.
Kote kote, kwa mwanaume, kwa mwanamke, jitume kwa hiyo sekta.
Kote kote, kote kote, jitume kwa hiyo sekta, mkule vizuri, ile chakula inasaidia mwili.
Si ndio?
Waende wanunue mawatermelon. Mawatermelon inasaidia, eh. Kama hata mama alikuwa naumwa na magoti, atasema siumwi leo.
Ay.
Mletee mawatermelon.
Au sio?
Mletee mavitu zikakina kukumanga.
Ai.
Tuziwapweza huo.
Asante sana Dr. Jane Kimani kwa kuweza kuwa nasi ndani ya studio zetu za Radio Zaidi ya Radio. Jamaa anasema nice teachings na wengi wana follow up the conversation.
I think daktari lazima arudi.
Daktari utarudi.
Hii it's a broad topic.
It's a very broad topic.
Inahitaji kama week, every week karibu tukuwe tunaigusia gusia jamani.